Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Naona bwana maandalizi ya AfroEastCarnival yanaendelea.
Kama kawaida.
Kumbe ni makubwa.
Ya Mwamba ameamua na anasema kwamba amekubaliwa na kudhibitishiwa kwamba kuna msanii mkubwa, hajamtaja jina, itakuwa ni surprise. Kwa hiyo kwa wale wasanii ambao amewataja, yeye hajatajwa kwenye listi, maana yake atakuja siku ya shughuli yenyewe. Kwa hiyo anasema kwamba mkae mkao wa kula, ni bonge la surprise. Msanii mkubwa amenithibitishia tarehe 5 atakuwepo kwa ajili ya show hiyo ya Afro Carnival. Ni nani?
Ni kutokea nchi gani?
Hatujui, hajasema hata nchi. Kwa hiyo msanii mkubwa lakini
Au Awilo?
Awilo yupo kwenye listi. Awilo yupo, Skales yupo, Otile yupo, yani wengi wote, yani karibia wote, labda atakuwa ni Burna Boy kwa sababu Burna Boy hayupo kwenye listi na anasema kwamba ni msanii mkubwa atakuja kuni surprise na mkae mkao wa kula. Na mshikaji wake tunafahamu tofauti na wale akina Skales wa nani ni Burna Boy. Huenda Burna Boy anakuja kumsupport mdogo wake nini fresh. Itakuwa ni hatari.
Sasa kisema alafu mwanangu asitokee mwanangu.
Ndio maana hawatajagi. Ila tunaweza katokea asipokuja fresh, hamna wasiwasi, lakini akasema kwamba kutakuwa na biggest artist atakuja kama vile surprise na mkae mkao wa kula ni tarehe 5 leo. Anasema kwamba amenithibitishia atakuwepo na hamtaji na hajasema nchi anatokea nchi gani. Ni jambo ambalo hata kama akisipotokea sio kesi kwa sababu
Hajamtaja.
hajamtaja.
Kwamba mnamtaka nani sasa?
Mtaka nani? Kwa hiyo Zakaja mimi nahisi atakuwa ni Burna Boy. Kama sio Burna Boy, sijui atakuwa nani sasa. Wa nje. Au Naira Marley yule nani yule mshikaji wake yule ambaye Neila. Huenda hata huyo huwezi jua. Lakini muda umeshafika sasa hivi, zimebaki kama siku kama 8 hivi. Tuikili.
Ila kweli huyu atakuwa labda hata Burna Boy ati.
Basi ndo mwana yule mshikaji. Alafu analikubali mshikaji limwamba fresh nini. Kwa hiyo anasema ngoja nikusurprise mdogo wangu. Unajua una pesa kunilipa. Ya watu ngoja nije tu nikupe kidogo, nikusupport kuna moja au nyingine mambo yaweze kwenda. Unajua kwamba sisi chemistry yetu bado ipo na bado tuna washikaji, mambo yataenda poa.
Lakini uone angeandika ndo kidogo pia ingeleta watu wengi zaidi.
Surprise guest waga itakiwa utangazwe, atangazwe kama ni fulani. Kwa maana yake unakuwa umeshatuambia sasa. Wenyewe toka tu mhuzulie siri muweze kuiona. Kama wewe ni mpenzi kweli wa muziki mzuri, huzulie uweze kumuona nani atakayekuja.
Lakini kibiashara zaidi angesema Burna Boy atakuwepo.
Sina inatokea emergency afu anaacha kutokea.
Yeah, lazima
Inakuwaje sasa?
unakuwa unaanza kulaumiwa tena.
Unasema bwana boy wewe ni mwongo tu nini? Kwa msubiri kwa sababu wale wasanii bwana wana ratiba nyingi. Anaweza kwambia ya fresh ngoja nicheki nini, naweza nikatokea, lakini ngoja nikuhakikishie kama asilimia 70 naweza nikatokea. Kwa hiyo hizi 30 hizi ndio chochote zinaweza nikatokea. Kwa hiyo unaaminisha kwamba atakuwepo afu mwisho wa siku hayupo, inakuwa sio good.
Sasa kuna video hapa bwana Harmonize kupitia account yake Insta story ameweza kuposti kule.
Outside, babe, the old gang shit talking about AfroEastCarnival, talking about your superstars. You know what I mean? You know what I'm saying? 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 My brothers, you're ready to go. You know what I mean? Wala ungenieleza. Tutaonana Mungu akipenda. Yo, what's good, Mwanza? We just landed the gang shit. Gang shit. Cox, what's good? Gang shit in Mwanza. Let's see you tomorrow, the curse.
Hizi video zinaonesha kuna naona hapo kuna tayari vihaisi hapo, unaona vina mabango tayari pale ya AfroEastCarnival, alafu na wasanii pia ambao watakuwepo kina Ben Paul.
Tumeshaandaliwa. Okay. Mastika kama yote.
Lakini kina Jux ndo basi tena.
Kwa sababu alikuwa na ratiba yake. Kwa hata kipindi walipoona stili ya Jeniaje akabidi awaondoe kabisa Darasa pamoja na Jux. Kwa hiyo wale watu na ratiba zao, ndio maana yeah, pia walimind, lakini Wenyewe walikuwa sahihi kwa nani wao kwamba sasa Mwamba unapotuandika hata hatujafanya negotiation vizuri, hatujaongea na uongozi.
Au jamaa pia alimind kwamba
Sawa, tulisema kwamba mimi tutaongea, tutalizungumza, lakini mwisho wa siku hatukulizungumza tukafikia mwisho, hatuja nini, alafu mwisho wa siku unakuja unaniandika nitakuwepo, nimekuthibitishia. Kwa hiyo huenda washikaji wanasema kwamba sio vizuri, inabidi sometime uongee. Kwa mfano darasa sio kwamba sometime sio mbaya kusapotiana, lakini sasa taarifa inatakiwa. Kwa hiyo huenda jeshi aliona kwamba Mwamba tushafanya naye kazi, acha nimweke, atakuja. Kumbe watu wana ratiba zao, watu wanakuwa labda na show zao na wenyewe pia.
Na kuanzia hapo mimi naweza nikasema labda kama wajakaa sasa, labda kama kila mmoja alikaushia Harmonize akawatoa na nini, huenda pia wasije tena wakashirikiana hata kwa kitu kingine.
Inawezekana. Lakini kama wanaume itakiwa kununiana. Kwa hiyo imetokea tu hapo, issue tu ni ile tu kutoelewa. Unajua hata Jux kimya anamcheki, Harmonize angefunga akamwambia unajua si Mwamba nini? Of course ilikuwa 1 2 3. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua tu kuweka kwenye listi ili kama itashindikana ndo nitakuondoa, lakini kama itakubali itatiki mchongo fresh, kwa sababu mimi nimeandika hivyo, unajua niweze kupata watu, unajua nyewe watu na majina makubwa, ili kidogo kwani kumsogeza ili avimbe kichwa, kwa unajua nyewe mna majina makubwa, kwa jina lako likionekana maana yake show yangu inafuatilia. Kwa hiyo maana yake ili tuendelee kuwa tunawasiliana, kama utakubali fresh, kama ukifika tarehe mambo hajakaa sawa, ratiba yako haijakaa fresh na kuondoa.
Muda ule kipindi hajamcancel.
Wangefanya kuongea tu kishikaji, lakini sasa ya nishaongea 100% done. Yani vipi umeshaongea na uongozi? Ya 100% wameshaongea, chopa atakuwa sasa mshikaji akicheki huku akiuliza sema hamna, hatujaongea chochote. Sasa kumbe mshikaji anazingua, anachukulia poa, mshikaji akamind. Kwa hiyo kana kwamba labda kwa sababu yeye yuko hivi ni mkubwa na nichukulia mimi labda ni bado sana. Kwa hiyo biashara ya mtu itakuwa mheshimu, ndio maana kwambia mheshimu mkubwa na mdogo, mwenye pesa na asiyekuwa na pesa, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake katika jamii, katika dunia hii.
Haya bwana, sisi jamani tunaisubiria Afro East Carnival kwa hamu kweli kweli.
Carnival.
Na kesho jamaa pia atakuwa wapi?
Okay. Takuwa Mwanza.
Atakuwa Mwanza kule anakinukisha. Atakuwa kule anakinukisha show, mwendo wa show, juu ya show, show kali kweli kweli. Anasema huu mwaka ni wake kweli.
Kashafika huko. Kashafika zake huko Mwanza.
Yuko Mwanza tayari?
Ya toka jana aliingia. Kama sio leo asubuhi ni jana, kwa sababu kuna video aliweza kupost Insta story ameshafika.
Yuko na vijana wake pale.
Lazima sasa atamwacha nani huku? Huku hana msaada wote, hana Dar es Salaam akimwacha.
Mwacha hata nyumbani pale anapika pika na nini.
Sasa hajui kupika yule, bado hajajifundisha. Kwa hiyo lazima aende naye sehemu yote, kwa sababu kuna point atafikia muite Biliana, unaimba unaimba unachoka. Biliana, njoo ongea na mashabiki. Kumbe unataka kupumzikia hapo, umeshakata upepo. Unajua Biliana ni mtu wa mbali sana. Kumbe unataka upate tena kapumzi, uanze kuimba 7 piga magoma. Ushapata ngoma, ushapata nguvu sana unaanza wala unafanya ukiwa mtu ana stop. Unajua mimi nilikuwa na mpenzi, nilikuwa nampenda sana. Unajua upepo umekata. Anaanza kutafuta.
Jamani kanafiki tu.
Kwa hata wale ambao tunacheza mpira, ukiona mchezaji amezidiwa huwa anaanguka hata chini. Afu ile kupumzikia hapo sasa unatafuta kupumzika, sasa unaanza kumpepea pepea hapa. Na wale wengine pia wachezaji wenzako wanapata time ya kwenda kunywa maji nini nini hapo kipindi wanakutibutibu nini chapu chapu mara moja.
Kumbe ni ka technique fulani.
Technique fulani hivi, mtu upepo umeshakata dakika 90 unakimbia kimbia ni moto. Hatari sana. Unakimbia mara alafu unatumia nguvu, unataka kupita mpira unashika ni. Sasa upepo umekata hapo nianguke. Unaanguka unazunguka hata mara 4.
Au ukigusa tu kidogo.
Unaanguka hata unazunguka mara 4. Wasema hapa jamaa kaumia sana, kumbe unatafuta hapo kupumzika. Hatari mno. Ndio mbinu hizo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.